Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
This is the moment I've been.
Yeah, tuko hapa tumekuja kutembelea hii record label. Rayvanny kwa kweli anachoenda kukifanya duniani. Naongea ongea msanii namba 3. Mambo ni mazuri kwa kweli. Nimekuja nimeangalia record label full studio ambayo sijawahi kuona kwa Tanzania. Au sio bana? Zamani tulikuwa tunaamini studio za watu ambao wametoka nje wamekuja Tanzania kama kina P Funk au kina nani nani zamani. Sasa hii ni P Funk mpya. Au sio bana? Full kila kitu. Yaani usema ambao msanii unarekodi, ukichoka unaweza kukaa sehemu ukaoga vizuri, ukarefresh, ukalala bonge la kitanda 7 kwa 7. Najua ndugu yangu mzee wa kulala, namjua ndugu yangu mzee wa kulala Peter Msechu. Ndio anahamisha na watoto mje mlale studio nawe. Mzigo uko vizuri sana, tunashukuru. Thank you. Also bana Pipan Boy umenipa umeni inspire sana.
Inspire nawe expire vipi?
Ndio ku inspire, umeni.
Aha, mambo yanazidi kuwa mambo. Huyo ndo Vanny Boy, Rayvanny aka Chui, na hayo ndo makao makuu ya record label yake ambayo inaenda kuwa launched mwaka 2021, na kuambia kwamba my label it's gonna be fire, it's gonna be moto. Akaweka emoji za moto na akaandika 2021. Usishangae kusema 2021. Jamani, nimewaiga wale ndugu zetu ambao wanajifanyaga Kiingereza kimelala kwao. Lakini sisi wazungu wa Swahili tunasemaga 2021. So ukiona mtu anasema 2021 ujue tayari amekwishaanza yale mashauzi ya kujifanya kwamba anakijua sana Kiingereza. So record label ya Rayvanny Vanny Boy inakwenda kuwa launched mwaka 2021. Hatujui itakuwa mwanzoni, katikati au mwishoni, lakini ametujuza hapa mwaka 2021. Tunaendelea kusubiria taarifa zaidi na zaidi kutoka kwake, atujuze itakuwa mwezi wa ngapi. Nadhani as soon as possible atatujuza, na tayari amekwisha tuonyesha makao makuu ya record label yake, na Diamond Platnumz alitujuza kwamba studio zake ni za moto kupita maelezo. Anasema kwamba hajawahi kuona studio kali kama ambayo Rayvanny anamiliki, na ndio itakuwa studio ya record label yake, huenda iko ndani ya hayo makao makuu yake. Ukijaribu kuangalia tu jengo la HQ zake sio la nchi hii kama unavyoona hivi. Una habari kama makao makuu ya record label nyingi yako maeneo ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Makao makuu ya Wasafi, makao makuu pia ya Konde Gang yako Mbezi Beach. Lakini Alikiba yeye yuko Tabata. Kwa Rayvanny hatujui ili jengo litakuwa maeneo gani, huenda yeye anaweza akawa Masaki au maeneo mengine au Mbezi Beach kule kule, kozi kule ndo kuna nyumba fulani, ukipata maeneo fulani ya vigogo basi amuomba ni chumvi. Na ukijaribu kuangalia ili jengo la Rayvanny Vanny Boy, haya makao makuu yake inaonekana dhahiri kwamba haombani chumvi na majirani. Sio wasanii wako wanarekodi ndani, unashangaa jirani anatoka huko anakuja kubisha hodi anataka chumvi, hajui kama ni makao makuu ya record label. Ebane, kuna baadhi ya watu wamekuwa shocked kidogo na kuhisi huenda Rayvanny bana ndio hivyo tena anajitoa Wasafi na sisi tutaacha kumsapoti. Mtu ambaye alitujuza hii taarifa ya Rayvanny kufungua record label alikuwa ni Diamond Platnumz. Alitujuza na alikuwa anafunguka kiroho safi kabisa, na akasema kwamba hii record label ya Rayvanny itakuwa chini ya Wasafi kama ilivyokuwa Cash Money pamoja na Young Money, Ovo na record label nyingine kadha wa kadha. Hizo zote zikipanda juu, chimbuko lake ni Cash Money, Young Money Entertainment na record label nyinginezo. Wasafi na ile record label ya Rayvanny itafanya kazi kama ilivyokuwa inafanya kazi Cash Money pamoja na Young Money. So watakuwa na mahusiano mazuri ya kibiashara, mahusiano mazuri ya kirafiki, mahusiano mazuri ya kindugu, mahusiano mazuri ya kufanya kazi pia. Na nahisi Harmonize pia angeondoka kwa mfumo huu, basi mashabiki wote wa WCB Wasafi sidhani kama wangemchukia. Asema tu huenda kuna mambo yalikuwa hayajakaa sawa na wakajikuta Hawajaelewana kwenye baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanatakiwa kuafikiana, na ndio hivyo tena Harmonize akatoka na ikawa shari. Up to now maelewano sio mazuri, lakini Rayvanny wamekaa chini wakapanga mipango. Rayvanny huenda akasuggest hilo swala la kuwa na record label, wakakubaliana wakafikiana, na ile record label yake ndio hivyo tena itakuwa chini ya uongozi wa Wasafi na atapewa sapoti kubwa na Diamond Platnumz pamoja na viongozi wote wa Wasafi. Kwa wale ambao hawamjui vizuri Rayvanny, Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana hapa East Africa. Inabidi ulijue hilo. Biography yake imeshiba kweli kweli. Ni msanii ambaye nadhani akitoka Diamond Platnumz kwa hapa nchini Tanzania ndiye anayefuata kwa kuwa na tuzo nyingi za kimataifa. Yeye pamoja na Alikiba watakuwa wanapelekeshana. Jina lake halisi anaitwa Raymond Shabani Mwakyusa, lakini ni maarufu kwa jina hilo la Rayvanny Vanny Boy, and nowadays wanamuita Chui. Ni kijana mdogo sana, alizaliwa Agosti 22 mwaka 1993, so ana umri wa miaka 27. Alizaliwa huko jijini Mbeya. Nadhani malengo yake yanaenda kutimia sasa, akifungua record label yake na akaanza kusaidia vijana wenye vipaji kutoka kila pande ya dunia. Unajua ukisaidiwa inabidi ukue, ukishakuwa na wewe kubali sasa kuwasaidia wenzako. Rayvanny, kwa wale ambao wamfahamu vizuri, alianza career yake ya muziki mwaka 2011 alipokuwa anasoma shule ya sekondari. Ndo alijigundua kwamba ana kipaji cha kuimba muziki. Alishinda mashindano ya rap freestyle, ilikuwa ni competition ya freestyle ya kurap. Mwaka 2012 akajiunga na Tip Top Connection ambayo kipindi hicho Babu Tale ndo alikuwa anaisimamia na kina Madee na viongozi wengine wa Tip Top. Na mwaka 2015 ikampendeza kuingia Wasafi na mlango wa mafanikio yake ukafunguliwa na record label yake hiyo ya Wasafi. Na mwaka 2016 akaachia ngoma yake ya kwanza kabisa, nakumbuka ilikuwa mwezi April, iliyokuwa inaitwa Kwetu. Sifa kwa Mola wangu Maulana kwa mengi aliyofanya hadi mimi nawe kukutana kisura.
Sifa kwa Mola wangu Maulana kwa mengi aliyofanya.
Huyo ndo Vanny Boy Rayvanny. Mwaka 2017 akaanza kupata nominations kwenye tuzo mbalimbali kama AEA USA, kama BET pia alinominatiwa akashinda kwenye kipengele cha International Viewers Choice. So biography yake ukijaribu kuiangalia imeshiba kweli kweli, na ndo msanii ambaye anapata viewers wengi, ndo msanii ambaye ukiachilia mbali Diamond Platnumz ana subscribers wengi YouTube, alafu ndo anafuata Rayvanny, ndo anafuata Harmonize kumradhi, so yeye ni wa pili kwa hapa East Africa, alafu ndo anafuata Harmonize. So biography yake imeshiba na CV yake kama angekuwa ni mtu ambaye anaenda kuomba kazi mahali, basi hawezi kukosa kazi kwa sababu CV yake imejitosheleza. Ana mtoto mmoja Jaydan Vanny, and right now anaenda kuanzisha record label yake, tujui itaitwaje, tunaendelea kusubiria tuone record label hiyo itaitwaje na wasanii ambao watakuwa chini yake watakuwa ni wangapi. Lakini up to now amekwisha anza kutengeneza gang yake, ana watu wake ambao naweza kusema wanamsupport kwa asilimia kubwa. Ana meneja wake Don Fumbwe ambaye ni mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz. Ana mtu wake mwingine kama Robbie Platnumz pia yuko pembeni yake. So amekwisha anza kutengeneza ile empire yake, na mwaka 2021 2021 anaenda kuanzisha record label yake hiyo ambayo hatujui itaitwa jina gani. Haya ndo makao makuu ya record label ya Rayvanny Vanny Boy au HQ au headquarters za record label ya Vanny Boy Rayvanny. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.